Laikipia hamjambo? Nanyuki hamjambo? Basi mimi leo nimefika hapa kwa sababu chini ya mwaka mmoja uliopita, nafikiri June last year, nilikuja hapa kuanzisha mradi huu, na nimekuja hapa leo kwa sababu kuna watu wengi matapeli na wakora wengine wanasema hakuna kazi inaendelea Kenya hii. Nilikuwa na wasiwasi pengine hii manyumba haijajengwa, lakini nimekuja hapa kuthibitisha. Niko na mafundi hapa, niko maengineers hapa, tumeleta macho yetu ili tuone kama ile kazi tulikuja kuanzisha hapa Laikipia imeendelea, ama wale wanasema hakuna kazi inaendelea wanasema vile wanavyosema. Lakini mimi nimeridhika ya kwamba chini ya mwaka mmoja, kwa sababu itafika mwaka mmoja Julai ambayo inakuja, hii manyumba mmejenga. Nataka niwashukuru mafundi wa hapa, kontrakta yule amepatiwa kazi hii amalize sasa hapa chini kufanya civil works, na tayari nimepata report ya kwamba hizi manyumba karibu inaisha kwa kununuliwa, ati wananchi tayari wameanza kujipanga. Ile kitu mimi naambia wizara, hii manyumba ni ya wale watu mahasla, mama mboga apatiwe nyumba hapa, mtu ya bodaboda apate nyumba hapa, kwa sababu hii nyumba ni ile tumepunguza bei, iko chini. Hiyo studio mtu anaweza kulipa shilingi 4,000 kila mwezi, alafu hiyo nyumba inakuwa yake. Kwa hivyo mimi nataka priority list tuweke wale watu wa mahasla wa chini wawe ndio mstari ya mbele ya kununua hizi manyumba, alafu wananchi wale wengine wote wafuatilie. Na kwa sababu nimeona progress ya development ya hii manyumba, tayari tumetangaza hii ni manyumba 200, lakini sasa tumetangaza kandarasi ingine ya nyumba 1,000. Sasa nyinyi mafundi mmemalizia kazi hapa na wapanga na kazi ingine pale. Mko tayari nyinyi ama mko tayari? Mko chonjo? Mko tayari? Na sasa pale tutajenga mara 5 hii ambayo imejengwa hapa, kwa sababu hapa Nanyuki na town zetu zote za Kenya tunataka kuondoa vitongoji duni ama ile inaitwa slums, mahali wananchi wanaishi maisha ambayo ni mabaya. Kule kwa slums ama informal settlements, citizens are living in conditions of indignity, that there is no water, there is no sewage, there is no electricity, there is no road. Na ndio tumesema kama taifa la Kenya ya kwamba program yetu ya affordable housing is to dignify the people of Kenya with decent housing and also to assist in reducing and finally eliminating land fragmentation that is threatening our agricultural productivity. Kwa hivyo watu wa Laikipia, mimi nawauliza, hizi manyumba ni nyumba zenu, mtalipa mortgage polepole, na hii nyumba sio ya kulipa rent, ni ya kulipa mortgage. Ndio mwenye anakaa huko ndani, baada ya miaka 15 20, nyumba inakuwa yake, anaendelea akisonga akisonga. Tunaelewana jameni? Na sio hii peke yake. Sasa hapa Nanyuki tunajenga nyumba zingine 1,000. Tayari kandarasi tumetangaza, ndani ya miezi miwili kontrakta atakuwa amefika hapa aendelee na kazi. Pale Rumuruti tumetangaza tena kandarasi ya nyumba 1,000. Pale Nyahururu tayari construction ya nyumba 1,000 inaendelea. Pale Nanyuki ya Rumuruti vile vile leo tumeanzisha ama tumeweka Kwenye magazeti kandarasi ya kujenga soko kubwa pale Rumuruti, vile tumeanza kujenga soko kubwa hapa Nanyuki. Na vile vile nime